Aya, sasa kuna kitu ambacho nimeona niwaambie hapa ili mambo yaende sawasawa. Kuna watu ambao hawaelewi ni nini ambacho kinaendelea sokoni, lakini pia kuna watu ambao wanafanya vitu fulani ambavyo kidogo ninaweza nikasema kwamba kuna watu ambao ni wavivu sana, alafu wanategemea kupata nini? Kupata hela sokoni. Naomba kama una nani, zima mic tu ili wengine waelewe. Constantine, zima mic yako, na Dennis pia uzime mic ili wengine wa nani vizuri, sawa sawa eh? Dennis zima, Mr. D yani namaanisha zima mic yako Mr. D. Then now sasa katika njia za kawaida tunasema kwenye FX watu wengi sana wanakuwa ni wavivu sana katika kujishughulisha, lakini nao wanatamani wapate hela sokoni. Lakini hela ya FX nadhani kwa wale ambao ni matrader wa muda mrefu wameshaona kabisa kwamba sio hela nyepesi, yaani sio hela ambayo inapatikana kwa njia ambayo ni nyepesi sana. Ni hela ambayo inapatikana kwa jasho jingi sana sokoni. Kuna kitu ambacho nataka niwaonyeshe hapa ambacho ni demo ya hicho kitu ambacho unapaswa kukifanya, sawa sawa eh? Na namna gani nimekirahisishia katika kukiweka katika njia ambayo kidogo ni rahisi kwa kila mmoja kukifuata, na kila mmoja ataona hapo. Kuna kitu ambacho nimewaambia siku za nyuma hapo, nimewaambia kwamba kinaitwa kuna kitu ambacho niliwaambiaga kwamba kinaitwa Sierra chart. Kuna kitu ambacho kinaitwa Sierra chart. Niliwaambiaga hapo mwanzoni kabisa kinaitwa Sierra chart, double R A. Kinaitwa Sierra chart, kinaitwa Sierra chart. Kuna hiki kitu niliwaambiaga mwanzo kabisa kwamba kinaitwa Sierra chart. Sierra chart tunasema ni chart ambazo zinakuwa zina contain data, zina contain data ndani yake, kunakuwa na data sawa sawa eh? Instead ya kuangalia kwamba candlestick zimekaaje, market trend imekaaje, kuna watu ambao wana trade kitu kimoja tu ambacho ni data. Hawahangaiki na candlestick wala candlestick wenyewe hawaangalii kwamba hapa pana candlestick gani au hapa pana kitu gani. Wanachokitrade, wana trade what is inside that candlestick. Wanachokitrade wanaangalia ni kitu gani ambacho kipo ya ndani ya hizo candlestick. Kuna data, manake ndani ya hii candlestick wanaangalia, ndani ya hii candlestick hii wanaangalia kwamba sellers wapo wangapi na buyers wapo wangapi, na hasa hasa sisi tunakuwa tunawaangalia watu ambao wana magnitude kubwa ya capital, watu wakubwa, banks, sawa sawa, big boys, kuangalia kwamba wapo wangapi katika eneo hilo. Wewe una trade kulingana na direction yao wanachokitaka. Sasa hizo data mara nyingi zipo za aina nyingi, zipo za aina nyingi sokoni, kwamba kuna watu ambao wana chart za aina mbalimbali, lakini matrader wengi sana wakubwa wanatumia hiki kitu ambacho kinaitwa Sierra chart. Hivi ni kama vibox tu, ni kama vibox box fulani ambavyo ndani yake kunakuwa na data, kunakuwa na data kwamba hapa sasa hivi ulipo kuna buyers wangapi, hapa sasa hivi ulipo kuna sellers wangapi ambao wamecontain katika hilo eneo ambalo wewe umefocus nalo. Labda kwa mfano, let us say, kwa mfano katika hili eneo hapa, katika hili eneo unakuja kuona kwamba katika hili eneo ambalo naingia mimi katika pointi hii, unakuja kukutana kwamba buyers wapo wangapi sokoni katika hili eneo. Je, hawa hizi order zina magnitude ngapi? Yaani kiasi gani, value yao ipoje? Yaani ninapomaanisha value namaanisha kitu kifuatacho. Unaweza ukajikuta kwamba kuna buyers wapo 50, sawa sawa eh? Wapo 50 tu, lakini kuna sellers wapo 100, wako 100 hapo, sellers wako 100 katika hili eneo hapo, lakini unajikuta kwamba hizi hawa 50 wana magnitude kubwa kuliko hawa 100 waliopo katika hii point. Kwa namna yoyote hii trade itaenda wapi? Itaenda juu. Hii inakuonyesha kwamba sellers waliopo sokoni hawa ni wengi, ni ma retail trader ambao hawana magnitude yoyote, lakini hawa 50 tunasema oda zao sokoni ni kubwa zaidi, zina value kubwa zaidi kuliko hawa ngapi? 100 waliopo katika hii point.
Mara nyingi sana wanatumia kitu ambacho tunasema ni Sierra chart. Sasa katika mazingira haya nimekuja kukuonyesha a demo ya hiyo chati ambayo huwa wanaitumia hawa jamaa.
Tunakaa hapo.
Mara nyingi utakuta kwamba hizi candlestick hakuna. Ukiingia hapa, zima maiki yako ili watu wengine wapate kuwa huru wa kusikia vizuri. Jafeti pamoja na huyu jamaa Faru, naomba mzime maiki zenu. Sasa katika mazingira haya ukija kuangalia kwa mfano hawa jamaa wanaweza hiki ni kidemo cha Sierra chart. Naomba unielewe vizuri, ni demonstration ambayo nimepanga kukuonyesha. Yaani chart yao inakuwa inaonyesha namna hii, kunakuwa hakuna candlestick, yaani kunakuwa na kitu cha namna hii hapa ambacho unakiona hapa. Sawa sawa, eh? Chart yao inakuwa inaonekana namna hiyo. Unaona hivi vibox box hivi ambavyo vinaonekana. Hii ni just a demo, a demonstration. Ni demo ambayo inakuonyesha hapa kwamba chati zao zinakuwa zinaonekana kwa namna gani. Sasa naomba ujishughulishe vizuri ili sasa upate hela sokoni, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba umeanza muda mrefu sana kwenye kutrade lakini hauna hela. Yaani haujawahi kula ukalizika hela ya FX kwamba hii sasa nimefanyia hiki kitu ni ukumbusho ambao nimeupata ndani ya biashara ya FX, au nimepata kitu fulani hiki nimekifanya kwa kupitia hela ya FX. Sasa nataka nikuonyeshe njia ambayo ni thabiti, ambayo inaweza ikakufanya ukaanza leo kutengeneza hela ukiwa ndani ya hii biashara ya FX. Sasa ukiona hapa utaona kuna kama vibox ambavyo vimetengenezwa hapa. Inakuwa na vibox ambavyo ni vyekundu na vyeupe. Sasa hii ni hii ambayo inapatikana free, ni free ambayo haina nani, haina data hizo ambazo zinakuonyesha kwamba hapa kuna wangapi, hapa kuna ngapi. Lakini hii inakuonyesha kwamba muundo ambao wale jamaa wanautumia. Sawa sawa, eh? Kwa kama utakuwa na pesa, kama utakuwa utaingia kwenye huo mfumo, ni ghali kidogo, ni gharama kidogo. Na kuna njia ambayo mimi nimeifanya ambayo ni nyepesi kuifanya, ambayo nimekuwa nikiwaonyesha watu hapo, ingawa hawajapenda kuingia huko. Sasa katika njia hii unakuja kuonyesha kwamba this is Euro USD, Euro USD ambaye yuko hapa. Sasa unakuja kuangalia kwamba katika haya maeneo wanakuja kukuonyesha kwamba hii trade yetu manake sasa hivi ipo katika hii point, katika point hii. Sawa sawa, eh? Unakuja kuonyesha kwamba variation ambayo tulikuwa nayo hapa, hii trade ilikuwa inapanda, yani inavunja katika hizi point, inapanda, inapanda katika hii point. Kwa katika maeneo haya hapa wanakuwa wanakuonyesha kwamba hii trade yetu bwana, katika hili eneo manake hapa sellers wapo wangapi sokoni na buyers wapo wangapi sokoni. Kwa hiyo utaamua kusell au utaamua kubuy kulingana na utakavyokuwa umeona kwamba hizo orders zilizopo sokoni zinamaanisha kitu gani. Let us say kwa mfano usiku tuseme jioni ya Ijumaa, kwa sababu leo ni Jumatatu. Ijumaa tulikuwa tuna data za nini? Tulikuwa na data za NFP, na niliwaonyesha wale ambao wanajua kusoma, ambao walikuwa wanafuatilia vizuri, nadhani watakuwa waliona kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, ingawa nitafafanua kidogo hapa ni kitu gani ambacho zile data zilikuwa zinamaanisha. Maana nilizituma kwenye group na nikawaambia ni nini ambacho kitafuata. Nadhani watu waliona ni nini ambacho kilifuata baadaye, baada ya kuona vitu kama hivi ambavyo vinatokea kwenye chati kama hizi. Ukiona kitu cha namna hii, kwa mfano katika hii point hapa, ile nani yetu wakati data zinatoka ilikuwa eneo hili hapa, ilikuwa katika eneo hili, sawa sawa. Wakati zile data zinatoka, hii market ilipush up, ilienda juu, ilipush kwenda juu. Then ilivyopush kwenda juu, nikawaambia watu kwenye group, kulingana na data zilizotoka, hii market itarudi chini once again, itarudi down. Ndicho kilichotokea, market ikapush down mpaka katika maeneo haya. Sasa kilichokuja kutokea baada ya hizi data, manake hii market ililala hapa, ililala katika hili eneo, katika eneo hili. Tunakuja kuona, tunaamka leo hii market imeamkia tena huku juu with a gap. Imetoka na gap katika hii point, imeamkia huku juu na gap. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea? Manake hii market ikiwa imelala hapa, wanakuwa wanakuonyesha kwamba ni buyers wangapi ambao wamelaza order sokoni na sellers wangapi ambao Wamelaza order sokoni na zina magnitude kiasi gani, value yao ipo kubwa kiasi gani. Hiyo tunasema ni power of Sierra chart. Sierra chart ni wale wanao trade data, lakini mimi nikaja nikasimplify kitu kidogo, kwa sababu ukitaka kununua hizi data za Sierra chart zinauzwa dola 700 kwa mwezi. Yaani kwa mwezi, kila mwezi unakuwa unalipia dola 700 kila mwezi, ambao ni karibia milioni 1.4 huko na kuendelea, milioni 1 kama point 5 hivi huko milioni kwa kila mwezi, kila mwezi utapaswa kulipia hizo. Sasa wengi hawawezi kulipia dola 700, hawawezi kulipia hizi dola 700. Nilichokifanya nikasimplify zaidi, nikasimplify nikasema kwamba hawa watu kuingia katika huu mfumo hapa, unisikilize kwa umakini. Kama una salio, ingia kwenye huu mfumo. Kama hela yako inaruhusu kuingia kwenye huu mfumo, ingia, ni very profitable. Ukiingia huku ni utakusaidia sana, ni mfumo ambao umekaa vizuri na utakusaidia. Ingia tu huko search sierrachart.com, utaona kule watakupa bei zao pale, utaingia. Lakini pia kuna watu ambao nikaona kwamba kwenye huu mfumo wa milioni 1 point something kwa mwezi hawauwezi, nikaja nikasimplify kitu ambacho nasema ni news trading, nikaweka in terms of data, katika data kutrade, kwa sababu zile source zake hazisumbui. Yaani pale unakuwa unaona kwamba data ambazo zinakuwa released zitatoka kwa mfumo gani au zitakuwaje. Ni unatumia akili katika kuzijaji zile data ambazo zitakuja, kwamba hizi data zitakuja katika ramani hii, hata zikija against hazitakuumiza kwa sababu market bado itaenda katika direction yako ambayo ulikuwa unayo. Kwa mfano, kuna NFP ambayo tulikuwa tunaitrade Ijumaa iliyokuwa imepita. Direction ile ilikuwa inamuonyesha kwamba USD ni lazima aje akiwa positive, awe strong, awe positive strong. Unakuja kuangalia kwamba data zilipokuwa zinatoka, zilipotoka tu zilimuonyesha kwamba USD ni literally amekuja weak, lakini sio weaker kiasi hicho. Alikuja weak kiasi kulingana na data ambavyo zilitoka. Nimezituma kwenye magrupu hapo, mtaziangalia. Na news zilipotoka, zile data zilipotoka tu nilituma kwamba hiyo market ilikoenda direction, kwa sababu tuliona kwamba wakina Euro USD walifanyaje? Wali buy. Wakina Euro USD walifanyaje? Walibuy kwa wakati huo. Then nikaja nikawaambia kwamba watabuy kwa pips chache, lakini watakuja kuanguka sana baadaye, baada ya hiyo news, kama dakika 15 au dakika 20 zinazokuja tutaona anguko lao, na wale USD bases tutawaona wakifanyaje, wakipanda kwa nguvu sana kulingana na data zilivyokuja na ambavyo zilikuwa zile ambazo tulikuwa tunazitathmini, zile ambazo tulikuwa tunazitumia katika tathmini, tuliona kabisa kwamba hizi data zitafanyaje, zitatoka katika mfumo huu na USD atakuwa hivi. Zilipokuja tukaja na ile overall analysis kwamba kitakachofuata ni hiki. Kwa hiyo nadhani kwa wale watu ambao walikuwa wananifuatilia vizuri walipiga hela, yaani hela ilikuwa nje nje. Ndio maana nasemaga sometimes wanaacha tu kukupatia hela kwamba bwana, sasa hii tumekupatia, wanakupa katika huu mfumo kwamba wewe kwa sababu umedeposit na mentally uko vizuri, umesoma vizuri, unaelewa, basi piga hela katika chati hii kwa sababu ya 1, 2, 3, kitu ambacho wamekupatia pale ndicho kinachotokea kwenye data, upande wa data. Kwa hiyo una njia mbili za kuzifuata. Aidha ununue hii Sierra chart ambayo unailipia kwa kila mwezi, au ununue zile videos ambazo nimekutengenezea. Zipo 8, nilishawaambia kwenye group kwamba ziko 8. Kwa hiyo utaangalia ni njia gani ambazo ni nyepesi, na niliwaambia tu kwamba zinapatikana kwa 60,000 tu, unazipata zile videos unazipata, na tathmini ya hizi news utakuwa unazisoma ukiwa unaelewa kabisa kwamba hii news probability kubwa ambayo itakuja itakuwa namna hii, na nifanyaje ili niweze kupiga hela kupitia hizi data ambazo zitakuja. Nimeelekeza kwa kina sana. Sasa angalia, ukiacha hii Sierra demonstration ambayo nimekuwekea hapa, njoo kwenye real chart ambayo tumeizoea hapo, ambao wengi wanai afford na ni rahisi kufikia kwenye, anasema ni rahisi Kufikia kwenye nini? Kufikia hizo data ni rahisi kuzipata, ni rahisi sana. Kilichotokea ni hiki hapa. Hii data wakati zinakuwa released, wakati zinakuwa zinaachiwa siku ile, hii market ilikuwa katika hii point, ilikuwa katika point hii. Data ziliachiwa, hii market ikiwa katika hii point, katika point hii. Sawa sawa. Unaona hii bullish candle ambayo ilitokea katika hii point. Tulikuwa tunaiangalia kwamba market itafanyaje? Tulikuwa tunaiona market ikiwa kwamba hii market itafanyaje? Itapanda, kwamba hii market sorry, kwamba hii market itafanyaje? Itashuka. Nimeweka vice versa is true, hizi nimezizoea zikiwa kulia, nitazigeuza. Then now ilikuwa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba Euro USD ataendelea kufanyaje? Kwa kushuka, lakini alipanda na hii bullish candle, alipanda nayo kwenda juu, alipanda na hii bullish candle. Kwa baada ya kufika katika hili eneo, niliwaambia watu kwamba hii market itashuka once again, itashuka chini, hii market itashuka chini, na nikawapa sababu pale ya namna data ambavyo zimekaa, nikawaambia kwamba hii market itaenda down. Then kilichotokea baada ya kufika hapa ni hili anguko la hizi pips, na pips ambazo zilikuwa covered ni zile zilikuwa nyingi zaidi kuliko zile ambazo zilikuwa covered na NFP. Ukiangalia amount of data ambazo zilimove na NFP zilikuwa ni ngapi? Ni pips 52 kwa Euro USD, lakini ambazo zilimove after NFP unakuja kuona kwamba zilikuwa nyingi zaidi ya zile ambazo zilikuwa ngapi hapo? Zilikuwa sabini na ngapi? 73 pips ambazo zilikuwa zilipatikana hapo. Kwa mtu ambaye alikuwa active na kuzisoma zile data kwamba zinamaanisha nini, alipiga vizuri sana, na uzuri ilienda kurudia kwenye reasonable area, na hii market ilienda ikasimamia hapo. Kila mmoja lazima alikuwa anaona kwamba ni kitu gani ambacho kipo hapo, je, TP yangu niweke hapo na ni kwa nini, ilikuwa inaeleweka vizuri. Lakini tumekuja kuamka kwamba hii market ililalia hapa, kitu ambacho kuna watu ambao walikuwa wanachukua bullish order katika hii point. Kuna watu ambao walichukua bullish order katika hii point. Lakini hapo hapo katika hii eneo tunakuja tunaamka leo asubuhi tunakuja kuangalia kuna mtu ambaye alikuwa anaongea huko WhatsApp anasema kipindi hiki natakiwa uwe makini sana na USD pairs kwa sababu ya tukio ambalo linaendelea Marekani, hasa kwenye hili wiki ambapo tunajua kabisa kwamba Marekani yupo kwenye uchaguzi, sawa sawa, eh? Kwa lazima uwe makini, atakuwa tunajua kabisa factors nje na hiki kitu ambacho tunakuwa tunakitrade kwenye chart, fundamental ambazo ni nani announced, zile ambazo haziwi written kwenye written document au kwenye zile application za data, manake zitakuwa ni nyingi sana. Mtu akitamka tu, kiongozi yoyote wa Marekani ambaye ana power, ana nguvu, akiongea chochote lazima itaiaffect nini? Itaiaffect soko. Kwa lazima uwe makini. Kwa unakuja kuangalia kwamba kilichotokea leo usiku tunakuja kuamka, tunakuja kuangalia kwamba hili soko limening'inia, lipo huku juu, limening'inia huku juu, limening'inia huku. Hili lote kuanzia hapa, kuanzia katika hii point hapa, kuanzia hii point hapa mpaka katika point hii, hii ni gap ambalo halijawa filled, halijawa filled. Kwa hii market ina kibarua cha kuja kufill hili gap. Likisha fill hili gap, then tunaweza tukaenda au likavunja kabisa likaja kuchukua hizi liquidity hapa chini hapa, then ndo tuende wapi? Twende huko juu. Kwa hiyo itategemea kwamba hii market wewe unaiangalia katika namna gani, au utakuja kutembea nayo kwa namna gani unapokuja kuichukua. Kwa hiyo nataraji kuiona katika haya mazingira ya hapo chini. Naeleweka? Waheshimiwa mliopo hapa, naeleweka vizuri?
Ndio mkuu.
Yeah, ndio.
Unaeleweka, unaeleweka.
Kwa hiyo lazima kwanza upunguze uvivu, yaani ujue kwamba ninachokitrade ni kitu gani, alafu baada ya hapo ukishajua sijui, lakini na siku zote nawaambia kwenye grupu kwamba ni vitu gani ambavyo inatakiwa uzingatie unapokuja unaingia una trade, ujue kabisa unachokitrade ni kitu cha namna gani. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri. Kwa njia ya kwanza ambayo ulitakiwa ufocus nayo Ni hii ambayo nimekupatia hapo. Kwa hiyo Euro USD tunamuona ana fill gap kwanza, a fill gap, then akisha fill gap ana maeneo mawili ya kufocus nayo. Ana maeneo mawili, kuna eneo hili ambalo tunapaswa kufocus nalo ambalo alishalirudia mara ya kwanza, lakini kuna liquidity ambayo haijachukua katika hii point hapa. Lakini kumbuka, mimi sio muumini wa liquidity tu, nadhani wale ambao wako chini yangu ambao siku zote tunakuwa tunafanya nao analysis, nawaambiaga kwamba sometimes liquidity zitawaua. Kwa nini zitawaua? Kwa sababu mna trade sana liquidity kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu tunasema liquidity ni kipengele cha mwisho kwenye analysis. Yaani unapokuwa unafanya analysis, unapokuja kufanya maamuzi, liquidity ni confluence ya mwisho. Yaani kwamba nimefanya analysis, nimeshaangalia data zangu zinaniruhusu kwamba labda USD kwa leo data zake zinasemaje, nimeshajua kwamba leo kuna data gani za USD, nimeshajua. Je, za euro zimekaaje, nimeshajua kwamba je nini kati ya euro pamoja na USD nani atakuwa strong leo na kwa sababu zipi, nimeshajua. Then inakuja kwenye market structures. Market structures inaniambia nini? Kwamba market structure inaniambia kwamba hii market structure inanionyesha ni bullish. Je, bullish hii inakuja kukamilikia wapi? Kwa sababu market inakuwa ina move in a way reasonable, kwamba kuna sehemu ambayo market structure inatakiwa ikakamilishiwe na sehemu ambayo inatakiwa ikakamilishiwe ndio hizo tunaziita liquidity. Sasa unaweza ukajikuta kwamba liquidity ipo out of structure, ipo nje ya structure, then wewe unaenda kuichukua, utalia hapo, utalilia kwenye hiyo liquidity. Kwa hiyo then nakuja kuangalia kwamba hii liquidity kama ipo kwenye reasonable area, ipo kwenye engo ambayo ni sahihi, na naenda naichukua kwamba structure inakuja kukamilishiwa hapa na liquidity ipo katika sehemu hii, then naichukua kwamba market structure ipo sawa, data zinaniruhusu, then liquidity ipo katika sehemu ambayo ukamilisho wa structure ndipo ulipo, then naichukua naenda nayo. Kwa lazima uwe makini. Kwa kitu ambacho nakiona kwa Euro USD ni kitu cha namna hiyo, lakini niwakumbushe kwamba umakini unatakiwa, umakini unatakiwa sana. Ni kuna mtu ambaye nilikuwa tunaongea naye kule WhatsApp ni jana jioni nadhani, nikasema tutaamka na hiyo asubuhi. Nadhani tulikuwa tunamzungumzia DXY na nimemuona sasa hivi, nimekumbuka kwa sababu nimemuona ameingia sasa hivi. Nadhani ni Brighton. Brighton atakuwa ananisikia vizuri. Nadhani ilikuwa ni huyu jamaa tulikuwa tunamzungumzia huyu jamaa, na tulifanya analysis vizuri sana kuona kwamba ni kitu gani ambacho kina nani. Hii analysis tuliifanya kwenye ile siku tunafanya, ilikuwa ni siku gani ile? Ilikuwa ni Ijumaa nadhani, ilikuwa ni Ijumaa na kina Marekera na kina Brighton. Brighton nadhani ulikuwepo hapo. Sawa sawa, eh? Wakati tunafanya hii analysis na tulisema ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini uzuri alifanya vile ambavyo tulifanya, ingawa wengi walienda against the entry. Entry ndio ilikuwa ni changamoto baada ya zile data kutoka, na hasa hasa ile move ndogo ambayo ilisababishwa na NFP, alafu market ikarudi katika direction yetu, iliwachanganya sana, iliwachanganya sana watu. Sasa ukija kwenye hii market ambayo tunayo hapa, ukija kwenye hii market, nadhani huyu nadhani ni Brighton, nadhani alianzia kunirushia mathri nadhani. Brighton yupo? Nadhani kama yupo amezima mic. Then ukija katika hii point, katika point hii ni kweli kwamba tukimwangalia huyu jamaa katika hii point yupo kwenye correction phase ambayo ni DXY ambaye anamuongoza nani? USD ambaye ndiye director wa USD. Tuna dakika 10. Then ukija katika hii point utakuja kuona kwamba yupo katika hii point. Sawa sawa, yupo katika point hii. Na katika hiyo point kwenye midway unamuona kabisa kwamba hii tunaweza tukasema kwamba hii ni correction, lakini correction nzima imeanzia hapa, kwa sababu tunacho hiki kitu hapa, tunacho kitu cha namna hii hapa. Ukiangalia hii market kwamba imeshafanya impulse kuanzia huku chini mpaka hapa, Manake hii yote ni correction, manake tunategemea hii move kuja hapa juu, ndio kitu ambacho tunakitegemea hapa. Na ukiangalia kwamba hii market imeshawahi fanya kitu cha namna hiyo hiyo, ingawa hii ilikuwa ni correction kubwa na hii ni correction ndogo, ambayo hii tunasema ni complex pullback, na hii tunasema ni simple pullback, au tunasema ni complex correction, hii tunasema ni simple correction. Sasa katika mazingira haya unakuja kuona kwamba hii ni correction. Wakati huo huo market manake ilikuwa imesha move katika hii, imeshafanya impulse, then imefanya correction, then imekuja kufanya impulse. The way imekuja kufanya correction, then tunategemea ifanye nini? Impulse kuja huku juu. Ndio kitu ambacho tunakitegemea hapa. Sasa katika hii point, kumbuka hii ni monthly time frame. Na kama hii ni monthly time frame, unakuja kuangalia kwamba any movement ndani humu manake inasababisha movement kubwa kwenye time frame za chini, lakini pia inasababisha movement kubwa kwenye pair za nini? Za USD. Kwa ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakiangalia katika hizi point? Kitu gani ambacho tunakuwa tunakilenga katika haya mazingira? Katika mazingira haya tunakuja kuangalia kwamba tukiwa tunaona katika mazingira haya, tukiwa tunaangalia katika haya mazingira, manake kitu gani ambacho tunakuwa tuna focus nacho hapa? Tutaangalia ni nini ambacho kipo ndani ya hii candlestick, ndani ya candlestick ya monthly hapa katika hii point, kwa sababu tunaona ikiwa na imbalance kubwa hapa ndani, yani imbalance yake hapa ni kubwa sana, ambacho kiasi kwamba tunategemea kwamba iwe retested, yani hii candlestick iwe retested yenyewe hii, then hii ikiwa retested hapa as at the middle of that candlestick. Nadhani kwenye candlestick reforms and its information tulisoma hivi vitu, tuliangalia na nilishawaambia kwamba wale ambao hawapo kwenye masterclass, hizi video za technical analysis pia zipo, nimeelekeza haya mambo. Then ukija katika hii point, katika hii point unakuja kuona kwamba hii market inaweza ikaja kulitest hapo at the middle of this candlestick, then ndo tuende pale juu. Hii ni movement kubwa sana ambayo inaweza ikatokea kwa sababu hii ni monthly time frame. Kwa hiyo tukija kwenye coordinate ya monthly ambayo ni day 1, tunaweza tukaangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyaje kinafanyika huku, ambayo tunasema ni day 1. Tunaweza tukaona kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika katika hiyo point. Sasa ukiangalia hapa, ukiangalia katika hii point, unakuja kuangalia kwamba ni kweli, ukija kuangalia kwamba hii market ni kweli imeshatuachia void kubwa kwanza katika hiyo point, lakini pili unakuja kuona kwamba kuna area nje ya hii tuliyoiona hapa ambayo tunaiona hapa katika hii point hapa, katika hii point hapa, katika point hii. Kwa hiyo tunakuwa na maeneo mawili, sorry, katika point hii hapa tunaona kitu cha namna hii katika hii point, katika hii point ambacho tunaweza tukakirudia hapo, lakini tuna eneo ambalo limekuwa flipped, ni flip area ambalo tunasema ni area ambayo ina flip. Kwa hili eneo hii market inaweza kuja kulibounce hapa au kulibounce hapa, then market ndio iende juu kulingana na itakavyokuwa imefall kuja katika hii point, then tuende nayo wapi? Tuende nayo huko juu. Kwa kuna kitu cha namna hii ambacho tunaweza tukafanyaje tukakipata kwa DXY. Manake DXY akifanya hivi, tutegemee pullback za USD basis kwenda chini, lakini the way muda huo huo tutegemee pullback ndefu ya USD quotes kwenda juu zaidi kabla ya kushuka. Kwa hiyo tunategemea vitu vya namna hiyo. Kwa arrangement za namna hii lazima uwe nazo na uzielewe vizuri. Kwa ukija kwenye coordinate ya day 1 ambayo ni 1 hour, ambao ukija kwenye time frame ya 1 hour hapo utaona ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Sasa kwenye 1 hour unakuja kuangalia kwamba huyu jamaa ameacha gap. Ameacha gap na yeye juu hapa, gap ambalo linaonekana kabisa kwamba hili kuanzia hapo until this point here ni gap. Kwa hiyo maana yake nini? Tunapoona kwamba Euro USD anakuja kufanyaje? Tunapoona kwamba na nafuta hiyo ili watu isiwachanganye sana.
Then nikija kutoka katika hii point, napokuja kufill hii gap hapa, maana it means kwamba USD bases zitakuwa zina buy, zinatembea kwenda huku juu. The same applied, Euro USD atakuwa anashuka chini kwenda kufill lile gap pale chini. Kwa nategemea kuona kwamba hii market imove kutoka hapa ilipo iingie hapa ndani kuja kufill hili gap. Then ikisha fill gap tunaweza tukaja mpaka katika hii point, katika point hii ina fill gap, inamaliza kabisa, then inakuja kuchukua hizi liquidity, inaweza ikachukua hizi liquidity hapa juu katika hii point, katika point hii. Then after hii market ndo tuje katika hii point ambayo tulikuwa tunaisema hapa chini. Si mnanielewa ndugu zangu? Mnanielewa vizuri nyie? Then tuje katika hii point. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvifanya katika hizi point, katika maeneo haya. Kwa ukielewa kwamba ni kitu gani hii meeting kama umeidandia njiani huku mwishoni, sijui kama utaielewa. Kwa hiyo tuna maeneo haya ya kwamba hii market ifill hapo katika haya maeneo, then ije katika hilo eneo hapo chini. Naomba mwenye swali aniulize hapo. Mwenye swali aniulize.
Halo,
Naam, naam.
mimi niko na swali kwenye DXY si ndo inaongoza USD.
Yeah.
Kwa mfano kama hii tunasema hapa ikija kufill gap, imradi ije kusell kwenye zone ambayo tutaenda kubuy nayo.
Unasema?
Hii DXY kwa sasa hivi movement yake ije kufill gap hapo, imradi ije kwenye zone ya chini, imradi ipate pullback ya kwenda juu, yani continuation ya kwenda juu.
Yeah.
Na tukiona kwenye gold kama wiki iliyopita, na hapo alikuwa amefanya ujinga huo. Kwa mfano ukiangalia kwenye time frame ya H1 au H4 ukuta alitengeneza candle ndefu, yani kwa mfano wa news, lakini ilikuwa tu ni candle tu ya kawaida.
Yeah, niliiona.
Unaona? Sasa hicho kitu waga kinatokanaje ni?
Sasa unisikilize vizuri kwa dakika hizi sekunde ngapi zilizobaki hapa, nisikilize kwa umakini. Unapokuwa una trade DXY au una trade pair za USD kwa wakati kama huu, naomba usimuhusanishe gold kwenye haya mambo. Nilishawaambia sana siku nyingi sana, ukiwa unaangalia, kuna mtu amewacha mic izime. Ukiwa unaangalia pair za USD, gold muweke pembeni, hasa kwenye hii miezi, kwa sababu gold watu wengi sana ambao wanawekeza, yani sasa hivi wanamuweka kama crypto, wanamtrade kama crypto, wanawekeza hela zao huko gold. Ndio maana ukienda kuchunguza chati ya gold utamuona kwamba amepanda muda mrefu zaidi kuliko ambavyo amesell. Akisell ni pullback, muda mwingi amebuy sana. Akiwa anasell anatengeneza tu structures na anaenda, ingawa anaweza akafanya bull pullback, a deep pullback, lakini haimaanishi hivyo kwamba ndo atasell kiasi hicho. Manake ile pressure ambayo ameisell sasa hivi ile ni pullback tu ambayo anaenda kukusanya orders za buyers, kuwachukua buyers ambao hawapo sokoni, then tuje tu buy zaidi. Kwa hiyo sitegemei kumuona kwamba gold atasell kiasi hicho. Ndio maana sometimes unaweza ukajikuta kwamba DXY ana buy na gold ana buy, ingawa tunaona kwamba ile zao ipo against USD, lakini unaweza ukajikuta kwamba DXY ana buy na nani na gold naye anafanyaje? Ana buy. Kwa usifanye pair correlation kwa kutumia gold pamoja na DXY, utaumia. Vivyo hivyo tunaona.